Let's take you to the coast, and questions have emerged, especially online, after a video surfaced showing a security officer at the ferry crossing seemingly receiving bribes to allow pedestrians use the ferry instead of using the Liwatoni floating bridge. This going against the law, which stipulates the timelines when pedestrians can use the ferry crossing or the floating bridge. Take a look.
Kama kuna timu patie upite, wewe angusha tu.
It is this video filmed during the day that has raised eyebrows. A security officer is seen receiving what is seemingly a bribe at the barricade of the Likoni ferry channel. One by one, passengers hand in their share, then the guard grants them passage. The alleged bribes from pedestrians are to allow them access to the Likoni ferry channel, whereas they should use the Liwatoni floating bridge.
Watu wengi huwa hawapendi kuvuka na bridge kwa sababu makao yao wanaokaa ni mbali na kule bridge. Sasa anaona akivuka na bridge, akivuka upande wa pili inamlazima achukue tuktuk ama pikipiki. Sasa ni gharama nyingine ambayo yeye hutoka ni Tudor mpaka bridge, amechoka. Hasa afadhali aje na feri alipe hiyo 20 ili avuke, na akivuka kwake ni karibu yuingia kwake.
Haya maneno yanayozungumzwa hapa ni dhahiri shahiri, hata kipofu anaona. Hapa si mtoto si mkubwa, mpaka shilingi 20. Vijana wengi wanarauka na kwenda zao kazini, wanajitafutia pesa zao kidogo, wakifika hapo wazitoa 20 20 20 20.
The floating bridge, which is also East Africa's first, was launched early last year. The 1.2-kilometer bridge stretches from Liwatoni in Mombasa Island to Ras Bofu Peleleza in Likoni. The Liwatoni pedestrian floating bridge is the first of its kind in the region and is designed to ease pressure on the Likoni ferry crossing by taking up most of the foot traffic, leaving the ferries to serve vehicular and cargo crossing between Mombasa Island and South Coast.
Kwenda na bridge na wanawake wengine wagonjwa, wajomba zetu wengine ni wagonjwa. Sasa wakati kwa na bridge kule wanaona njia ndefu, wanataka kupitia na hapa. Wakija hapa kuna wanajeshi wamesimama getini, kuna hawa mabonsa wamesimama getini.
20.
Sasa inabidi hakuna otherwise, ile 20 ama 50 yeye hana.
Hii feri hata asubuhi ile time ya watu kupita na bridge asubuhi, ukiwa na shilingi 10 unapanda feri. Yaani ni kama siku hizi twalipia ndo tuipa, lakini si ati ukija hapo kuna shilingi zako 20 huwezi vuka, unavuka kabisa ama 10. Lakini kama huna utakaa hapo mpaka saa 2 ndo feri funguliwe ndo upite.
From 6 a.m. to 8 a.m. and 4:30 p.m. to 7 p.m., pedestrians are not allowed to use the ferry route and have to use the floating bridge. The Kenya Ferry Services has not issued any formal statement, and efforts to reach them for a comment were futile. George Maringa, KTN News.